Pamoja na viongozi wenzangu tuliona kuna kila sababu ya club kuwa na maeneo ambayo yatatumika kama ofisi yatakayowakusanya watendaji wote sehemu moja na kutekeleza majukumu yao. Kilichofanyika hapa ni renovation kubwa au ukarabati mkubwa ambao baada ya kikao hiki mtendaji kupitia idara ya habari atawatembeza wanahabari wote katika jengo hili na mtajionea. Jengo hili limegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la ground floor ambalo lina facilities zinazohusiana na utendaji kwa maana ya offices, lakini tunayo ghorofa ya kwanza na ya pili ambayo imejengwa katika mfumo wa hostel kwa ajili ya kuaccommodate wachezaji. Ama hakika ujenzi huu ambao ulifanyika 1971 ulikidhi vigezo vya kuwa na jengo linalobeba mahitaji ya football club. Mimi nawapongeza sana wazee wetu. Kama 1971 waliweza kufikiria kitu kama hiki, kwa kweli ilikuwa ni fikra ya hali ya juu sana, na ni deni kwetu sisi kama viongozi tufanye zaidi ya kile ambacho walikifanya wazee wetu miaka 50 iliyopita. Na setup ambayo imefanywa ni permanent set. Hii hamtaona mabadiliko kwa maana ya structure ambayo tumechukua kwa miaka miwili mfululizo, picha zake ziko pale. Lakini kushoto utaweza kuona kuna historia kubwa ya fainali ya CAF Confederation ambayo klabu yetu ilicheza katika uwanja wa uliokuwepo Algeria na kuweza kushinda goli 1-0. Kwa bahati mbaya hatukuweza kuchukua ubingwa kutokana na kupoteza mchezo wa nyumbani kwa goli 2-1, lakini ni picha ambayo inabeba historia kubwa sana na kumbukumbu ya klabu yetu. Nyuma mtaweza kuona ni wadhamini ambao wapo wanaotudhamini klabu ya Young Africans, na ukuta huu utakuwa ukiendelea kuwa upgraded kulingana na wadhamini kadri utakavyokuwa wanaongezeka. Nimesikitika kuwakosa Aga Khan ambao jana tumeingia makubaliano nao, lakini punde si punde tutawaona hao. Ukitazama upande wako wa kulia ni sehemu ya makombe ambayo tuliyachukua mwaka jana, lakini picha hii inabeba taswira ya viongozi wanaoongoza klabu hii kupitia kamati ya utendaji. Lakini pale kuna unbeaten 49 pamoja na mechi ambazo klabu ilishiriki na matokeo yake yanayotupa historia ya kuwa moja katika klabu yenye mafanikio makubwa kwa kufikia unbeaten 49 ambayo ni rekodi katika taasisi yetu. Lakini ndugu wanahabari, utatembezwa, kuna ukumbi ambao tumeutengeneza unaobeba taarifa ambazo tumekuwa tukizikusanya kwa ajili ya kuweka rekodi ya kizazi kilichopo na kinachofuata. Lakini mtaweza kutembelea pia ofisi za watendaji wa club ambazo ziko hapo, ambazo naweza kusema ni state of the art, quality yake nzuri, inayowapa fursa watendaji wetu kufanya kazi zao kwa umakini mkubwa, lakini pia ku accommodate wageni wanaotoka nje na kuhudumiwa kwenye kiwango bora. Sababu ya kufanya renovation hii au kujenga ofisi hizi hapa ni zifuatazo. La kwanza ambalo lilikuwa ni muhimu ni kuenzi kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi waliotangulia mbele ya haki kulijenga jengo hili. Tungekuwa watu wa ajabu, tungepoteza kile ambacho ni ladha au yale matarajio au dreams za wazee wetu kuhakikisha klabu inakuwa na ofisi zake. Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Ghalib Said Mohamed ambaye ameweza kutupa accommodation au kuaccommodate ofisi za klabu ya Young Africans katika jengo lake la Salamanda kwa miaka takriban mitatu minne. Tunamshukuru sana, na leo tumeweza kufikia kuwa na ofisi zetu wenyewe. Ni mafanikio makubwa ambayo tunayataka. Ndugu wanahabari na wapenzi wa klabu ya Young Africans, klabu ya Young Africans itaendelea kufanya mambo mazuri kuhakikisha inajitegemea, self sustainability. Huu ni mfano maalum kabisa unaoonyesha tunataka tujinasue kutoka kwenye utegemezi. Mr. Ghalib amefanya kazi yake miaka mitatu ya kutu accommodate kwenye ofisi zake. Leo tumejinasua na hatujabweteka kuendelea kubaki pale. Tumejinasua na kuja kwenye ofisi zetu, na hili ni jambo jema. Tunamshukuru sana, lakini ni picha inayoonyesha viongozi wanataka kuifanya klabu hii iweze kusimama kwa miguu yake. Lakini eneo la pili ambalo ni muhimu kwetu la kuwa na sababu ya kufanya renovation hii ni kuhakikisha watendaji wetu wanakuwa chini ya roof moja au chini ya mwamvuli mmoja. Tunataka watendaji wawe sehemu moja ili kuhakikisha ufanisi unaongezeka, lakini la pili, kuruhusu nafasi za wanachama na wapenzi wetu kuwafikia viongozi wao kwa ukaribu.
na kuwafikia watendaji wao kwa ukaribu. Niwape nafasi wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, milango iko wazi. Tunapokea kila mwanachama na mpenzi na mshabiki wa klabu ya Young Africans kwa mahitaji yake yote yanayohusiana na klabu yetu na kuhudumiwa kwenye ubora unaostahili. Kwa hiyo ofisi hizi ni za wanachama. Wanachama karibuni sana, mhudumiwe hapa kwenye issue inayohusiana na wanachama, issue zinazohusiana na matawi, issue zinazohusiana na program zote zinazoendeshwa na club zitakuwa zinafanyika hapa 100%. Milango iko wazi, msione hii ofisi kuwa ni ofisi ya executive. Hii ni ofisi kwa ajili ya kuwahudumia wanachama wetu, na sisi tutakuwa hapa wakati wote kuhakikisha huduma hizo zinatolewa. Mwisho, niwashukuru sana wanahabari kwa kuwa hapa na kulifanya jambo hili kuwa ni sehemu ya taarifa inayokwenda kwenye public, na niwapongeze watu wote walioshiriki kuandaa hafla hii na kuliandaa jengo hili. Leo tumesimama kwenye podium, naweza kusema ni podium imetengenezwa na Mtanzania mwenzetu, podium ya viwango vya kisasa sana. Kiukweli sijawahi kuona podium yenye ubora kiasi hiki. Nimpongeze sana Edo Sama, Edward Saguda ambaye amefanya kazi hii nzuri mnayoiona, meza nzuri ambayo inaashiri muonekano wa klabu ya Young Africans. Tunaona logo hapa imetengenezwa vizuri kwa mbao ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania, lakini pia kuna logo ambayo imetengenezwa na binti kutoka Tanzania, mnaweza kuiona pale, imetengenezwa na kamba. Hii ni ubunifu ambao unatokana na Watanzania wenzetu na tumewapa nafasi ya kufanya ubunifu huu. Niwapongeze watu wote wameshiriki kuifanya ofisi hii kuonekana vizuri, na nichukue fursa hii sasa kumkaribisha kaka yetu naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, kaka yangu Hamisi Mwinjuma, na floor ni ya kwako mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa Engineer Hersi Saidi, Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kakangu Arafat Haji, makamu wa rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mfadhili mkuu wa kabla hatujafika Wambura, nilikuwa nimekuruka bwana. Mwakilishi kutoka Federation kakangu Wambura, mfadhili mkuu wa klabu ya Young Africans, Sport Pesa, dada yangu Sabrina, kamati tendaji ikiwa na wanasheria wasomi kabisa, akiwemo mwenyekiti wa kamati ya transformation kakangu Mgongolwa, wanayanga wote mliohudhuria hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Engineer Hersi, just wow. Kwa miaka kadhaa iliyopita, na ni mingi sio michache, nimekuwa nikipita nje ya jengo hili na sikuwa hata nafahamu kwamba kuna shughuli zinaendelea huku. Hii mmenishangaza kweli kweli. Hizi kwa kukosa neno zuri la kulisema, nasema hizi ni moves ambazo klabu ya ukubwa wa Dar es Salaam Young Africans inatakiwa kuzipiga. Safi sana. Mara kadhaa mimi nimetembelea Salamanda ofisini kwako na sikuwa na imani kwamba hata akili yako inakupa kwamba unatakiwa ulitengeneze jengo hili. Nilifikiri umekata tamaa nalo. Na kusema ukweli, kwa sehemu ilikuwa inanihuzunisha kwa sababu ni nguvu nyingi zilizotumika na wazee wetu, tena miaka mingi iliyopita, miaka 53 iliyopita, Mzee Karume alifikiria na akaweka nguvu zake kutekeleza ujenzi wa jengo hili. Makofi kwake tafadhali. Na kama ambavyo wewe ulisema, wanayanga na wapenzi wa mpira wa nchi hii tumuombee sana Mwenyezi Mungu amrehemu. Haya yalikuwa maono ya mbali kabisa. Na Hata leo wakati tunapita kukagua jengo hili, unajaribu kunionyesha hapa na pale, miongoni mwa mambo ambayo niligundua ni kwamba ni jengo la mwaka 71 lakini linaloweza kuaccommodate mahitaji ya klabu ya soka ya mwaka 2024. Hayo sio maoni madogo ndugu zangu. Na hivi ndivyo ambavyo wapenzi wa mpira na hasa viongozi wa mpira wanachotakiwa kukifanya. Wapenzi wanaweza kuchangia timu zao kwa jinsi ambavyo mtawaongoza, mtawaelekeza, lakini ni ukweli usiopingika kwamba viongozi wanatakiwa kuwa na maono ya namna hiyo. Mimi niwapongeze sana kwa kufikiria na kuliweka kwenye utekelezaji wazo la kukarabati na kuanza kulitumia jengo hili upya. Nimeona hii floor ya chini inaweza kuaccommodate kila mtendaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuwa ofisini na akatekeleza majukumu yake ya kila siku ya kuwahudumia wanayanga na kuhakikisha timu inafanya vizuri. Ndugu yangu rais wa klabu ya Yanga, haya ni mambo makubwa mnayafanya na nina imani wanachama wa klabu hii wanayaona na wanawa appreciate kwa nguvu nyingi mnazotumia, lakini kufanya yale ambayo wengine wangeweza kuyaota na wakashindwa kuyatekeleza kwa vitendo. Nikupe salamu uende ukamfikishie kaka yetu Ghalib Said Mohamed. Najua sehemu kubwa kama sio yote ya utekelezaji wa mambo haya yanayotokea ni kwa mkono wake. Moyo alionao unaonekana kwenye matokeo ya klabu hii ambayo yanatokea katika miaka ya hivi karibuni. Picha hizi zinaonyesha ni ushahidi wa kutosha, na naamini mambo mazuri zaidi yanaendelea kuwepo. Niwaombe, ni rai yangu, muendelee kuwahudumia wanachama hawa na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kadri Mungu atakavyowezesha, kwa sababu mnashikilia furaha za watu wengi sana. Nimesikia namu huko, ni kweli. Lingine ambalo ningependa kulisema, kwanza mimi utotoni wakati niko shule ya msingi, binamu yangu mmoja Bwana Rajab Matwanje alikuwa mpenzi wa Yanga kweli kweli, kashaniburuza sana kuja kuangalia mazoezi ya klabu ya Yanga hapa. Mimi sisemi mimi timu gani, mimi sina timu. Shanisemea mpaka kwa Mheshimiwa Rais, huyo Simba huyo, nyi vipi bana? Mimi sina timu, mimi ni naibu waziri mwenye dhamana ya michezo nchi. Sawa jamani? Naitikia sawa kinyonge sana, msio hivyo. Alishanileta mara nyingi hapa na nakumbuka kulikuwa na mlango kama ramani naipatia sehemu hapa. Na leo nimekwambia rais ya kwamba siuoni, yani nikivuta picha ya kilichokuwepo hapa huwezi kuipata sasa hivi. Kwa naingia hapo mnashuka chini kidogo na nakumbuka ni Yanga ile ya kina Kenneth Mkapa ile. Naikumbuka vizuri kabisa. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mazoezi mara nyingi sana. Lakini kwa sababu ya mafuriko kwenye mto Msimbazi na jinsi ambavyo miundombinu imebadilika hapa, huwezi hata kuona uwanja ulikuwa wapi. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali mradi wa Benki ya Dunia ufanyike ambao ni marekebisho ya mto Msimbazi, na utaturuhusu mto ukishapanuliwa ukaweza kuaccommodate wale waliokuwa wanakaa maeneo haya ambayo wanalipwa ili waende kukaa sehemu nyingine. Klabu ya Yanga itakuwa imesogezewa eneo lake na uwanja wake utajengwa tena. Makofi kwa Mama Samia. Ile ramani ambayo inakuja kutengenezwa ya huu mto Msimbazi na mambo yanayozunguka ni ramani ya kuvutia sana. Ukisikia beautification of the city ndio ile. Yaani tutakuwa na mji mmoja ambao unapendeza sana machoni, lakini unaweza kuwa sio tu sehemu ya kivutio kama cha utalii vile, lakini unaweza kuaccommodate wapenzi wa Yanga wakatengeneza uwanja wao na mechi zao zikachezwa hapa hapa. Kuwa na sehemu kama hii kumekuja na right timing. Yenye Engineer Hersi mmekuja kuongoza klabu hii wakati huu ambapo nchi inaendeshwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ana accommodate pamoja na mambo mengine mawazo yenu ya kuhakikisha kuna mahali tunaenda na hizi timu. Wazo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri, na nyinyi kama wapenzi wa mpira mtakuwa ni mashahidi jinsi nguvu nyingi zinazotumika kuifanya timu yetu ya taifa ifanye vizuri, lakini kwenye vilabu vile vile. Nimesema sio mara moja, sio mara mbili. Kimahesabu hakuna wakati wowote ambapo tumekuwa na kiwango kizuri cha mpira kama wakati huu. Ni wakati huu huu ambapo msimu uliopita tu tulikuwa na timu ilikuwa robo finali ya Klabu Bingwa ya Afrika, tukawa na timu ikafika fainali za Confederation Cup na ikapoteza ubingwa, sio kwa kufungwa, lakini kikanuni. Makofi kwenu tafadhali. Lakini tukawa na timu ya taifa ambayo imequalify kwenda kucheza fainali za mataifa ya Afrika ambazo zinafanyika sasa hivi kule Ivory Coast. Na kismati cha Mheshimiwa Rais kikaendelea kwa sababu tumepata nafasi kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Sasa tuna miaka mitatu ya kujiandaa, na miongoni mwa sehemu ambazo tunazitegemea, kwa sababu kuna mambo mawili kwenye kuandaa AFCON. Kuna kufanya vizuri kama waandaaji wa mashindano hayo, lakini kuna kufanya vizuri kama washiriki, as in tunacheza na sisi. Kwa hivyo sehemu zote hizi mbili, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ametuelekeza kutengeneza miundombinu na tuwe tayari kwa ajili ya kuaccommodate finali za AFCON, tunategemea pia kuijenga timu yetu iwe timu ya kuweza kushindana kwenye mashindano yale na sio timu ya kushiriki kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema. Sasa hapa pamoja na mambo mengine tunawategemea sana. Tunajua mawazo yenu baada ya kuendesha mpira kwenye viwango vya juu kama ambavyo mnafanya kwa miaka kadhaa hivi, miaka kadhaa hii, nina hakika yatatusaidia sana kuweza kutengeneza timu ambayo inaweza kushindana. Nikwambie tena Engineer Hersi, na unifikishie salamu kwa kaka yetu Ghalib kwamba mnashikilia furaha za Watanzania wengi sana. Hii ni timu ya wananchi, si ndio jamani? Na mnawatendea haki. Naomba mioyo yenu isibadilike, muendelee kujitoa kwa ajili ya wananchi hawa, na najua hili la kuwafanya binadamu wenzenu wawe na furaha na lenyewe lina malipo kwa Mwenyezi Mungu hali kadhalika, na mtayakuta. Kwa hivyo ni waombe, ni rai yangu tena, endeleeni kufanya vizuri, endeleeni kuishikilia klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mpira wa nchi hii kwa ujumla wake, na kwa wadhamini ambao wanawasaidia kusema kweli kwa kiasi kikubwa kama SportPesa, muendelee kuwekeza kwenye mpira wa nchi hii, mnasaidia sana. Kauli yangu ni ile ile, mnashikilia furaha za Watanzania wengi. Unajua, ukitaka kujua hata Watanzania ambao hawajitambulishi kama wapenzi wa mpira, inapocheza Taifa Stars na ikafanya vizuri, watu wote wanainuka na kushangilia ile timu. Yaani hawajui hata kona, kuna watu hawajui hata kona ni nini au offside, hawezi kujua, lakini wana uzalendo wa kuishangilia timu yetu. Kwa hivyo mpira wa miguu unashikilia sana furaha za Watanzania wengi. Nikuombe kama ambavyo nimekuwa nikiongea na wewe siku zote, popote ambapo mnaona kuna mahali ambapo serikali inaweza ikatia mkono wake kuwasaidia na kurahisisha utendaji wenu, sisi tuko tayari. Kama hili la eneo, injinia, unakumbuka uliliomba mbele ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tukiwa wote, na maendeleo yake wewe mwenyewe yanakuridhisha. Hatutaishia hapo. Kazi yetu ni kuwaunga mkono, ni kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha michezo ya nchi inaendelea kufanya vizuri. Na hatutaishia kwenye mpira wa miguu, tutaenda michezo yote ya kipaumbele na tumeiorodhesha takriban 7. Tutaendelea kujenga miundombinu ya michezo na nyinyi mtusaidie kama mnavyotaka kufanya hapa, lakini tutaendelea kushikilia sio mpira wa miguu wa wanaume na mpira wa miguu wa wanawake hali kadhalika. Endeleeni kufanya vizuri, taifa linawategemea sana, na niwapongeze sana kwa uzinduzi mzuri wa jengo hili, na naamini klabu nyingine zitaiga mfano wenu na kuhakikisha zina majengo yao namna hiyo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa hotuba yako nzuri iliyojaa maneno matamu yanayotupa furaha wanayanga. Na mimi ningeanzia hapo ambako wewe umeishia Mheshimiwa, kwa ufupi tu.
Wale ambao mmehusiwa na mgeni rasmi kuja kujifunza, mlango wa kupitia hautakuwa huu, maana yake ni wageni. Ofisi ni mpya, utaratibu utapita kule, kuna mageti matatu. Na kuja unatuma email ambayo inabidi utume miezi mitatu kabla. Mimi ni timu fulani, nataka nijifunze ofisi za Yanga. Kama unatuma hii Februari, tutakujibu mwezi Mei. Hiyo ndio Yanga tunakoipeleka sasa hivi mheshimiwa. Na sisi kama Yanga, mheshimiwa mgeni rasmi, tumefurahishwa sana na kauli yako uliyoitamka hapa hadharani kwamba huna timu. Mheshimiwa hana timu, yeye timu zote ni za kwake. Kwa nafasi yako naamini wakati unapita upande huu kwenye ukuta wa Unbeaten kuna vichapo Yanga imetembeza kwa timu zote ambazo wewe unazishabikia. Zipo hapa. Kwa haya machache niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari ambao wamehudhuria mkutano huu, na sasa tutoe ruksa kwa mgeni rasmi akiongozwa na rais wa klabu ya Young Africans na viongozi wengine wa meza kuu waende kwenye eneo ambalo limeandaliwa la chakula, alafu ndugu zangu waandishi wa habari ambao tumebakia hapa, tutaanza utaratibu sasa wa nyie kufanya tour ya kulitembelea hili jengo. Ruksa. Sasa utaratibu uko hivi ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu eneo ni dogo, kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kwa awamu, watano watano, watano watano, kwa maana ya kwenda kufanya